Naam, kauli ya kocha mshindi huyo wa Leicester City si mwingine bali ni Claudio Ranieri. Sijui mwelekezi wangu Brian Namwene utuwekee kwanza, turudishie hiyo kauli, maanake nataka tuichambue chambue kidogo mimi na mwanahabari mwenzangu Steven Mkangai. Iwapo haiko mbali sana niekee angalau tuichambue, maanake huyo si jamaa wa hivi hivi, amepiku vigogo wengi wakufunzi wa kutajika. Steve Mkangai, tusaidiane hapa, kauli ya siku. Niambie kama ni nzuri ama kama umeridhika nayo ama hujaridhika nayo, tuweke Arsene Wenger. Na kauli ya siku, I told them when we keep a clean sheet I will pay them a pizza. I think they wait until I say okay, pizza and a hot dog. Kauli
Na ina uzito sana ulivyosema, ni kauli ya uzito, kauli kutoka kwa mzee wa busara ambayo tunaona hata mabinti wakizaliwa kule Leicester wanaitwa Claudio Ranieri kwa sababu ya kazi yake na ushujaa wake. Ni vijana wake alikuwa nao, aliwaambia kwamba nifikisheni alama 40 ili kwenye ligi.
Naam, tusalie kwenye ligi.
Wakianza msimu aliwaambia nifikisheni kusalia katika ligi, nifikisheni alama 40.
Yaani azma yao ilikuwa ni tusalie tu kwenye ligi.
Walianza kwa kishindo, wakawa katika mkondo kwanza naongoza ligi. Akawambia mna nafasi ya kumaliza miongoni mwa timu za kwanza 8. Wakasukuma, wakasukuma, walipokutana na Man City kule kwao wakawapiga. Wakadraw na Manchester United. Wakaja wakapiga Chelsea. Ndio akamwambia mna uwezo wa kufuzu kwenye Europa League. Wakaja wakaenda polepole, baada ya muda mfupi Champions League. Ndio akaja akamwambia if you keep a clean sheet. Na ndio hiyo.
Kwamba usipofungwa, msipofungwa.
Yaani msipofungwa hakikisha. Ni timu ya pekee ambayo kufikia sasa imepoteza mechi ngapi? 3. Walipigwa na Arsenal nyumbani na ugenini na wakapigwa na Liverpool. Lakini mechi nyingine hata Jumamosi Manchester iliwakimbiza, lakini bahati tu goli moja na waka. Kwa hivyo ile kauli na uzito ni kocha amekuwa timu nyingi, amekuwa na timu za Valencia, amekuwa na timu za Chelsea. Ndio amekuwa akifutwa kazi kwamba hawezi kushinda taji. Lakini ametumia wachezaji ambao hawajulikani kushinda ligi. Kwa hivyo zile kauli zako, hii kauli nitasema kwamba ni ya msimu na imekuja wakati unaofaa ya Ranieri.
Mkangai,
Aha.
nilikuwa ugani Emirates.
Nasikia ulikuwa London.
Maisha London. Naam, nilikuwa London kutazama mchuano wa Arsenal na Norwich.
Aha. Arsenal na Norwich. Ehe.
Na ilipofika dakika 12, zimesalia dakika 12 hivi mechi kamilike, majamaa kabeba mabango,
Mechi kamiliki. Ehe. Ehe.
Arsene Wenger must go.
Must go. Time for change.
Lakini kuna kauli ambayo Arsene Wenger alitoa kabla siku moja tu kabla ya mchuano huo, anasema mashabiki wa Arsenal wamechangia kusuasua kwa Arsenal kwa sababu uwanjani wale mashabiki wale wa Kenya ambao tulikuwepo, wale mashabiki wenzangu wale ndio walikuwa wanashabikia Arsenal.
Ehe. Ehe. Hawafiki. Arsenal.
Uwanja bro ulikuwa umetulia tuli na timu ya nyumbani.
Na timu ya nyumbani.
Mko nyumbani lakini
Yaani ile wanasema atmosphere.
kumetulia.
Na hiyo kauli ya Wenger ina uzito. Wajua kwamba ligi ya Uingereza.
Naam.
Nimesikia akiniambia, tulikuwa naye Victor Nyama, anasema kwamba mnapokuwa uwanjani mnapocheza, hata wakati mwingine refa akipuliza kipenga utasikia mashabiki wa nyumbani wanaoshabikia, yani kelele ni kila mahali.
Naam.
Lakini unapokuta kwamba ampati kelele za mashabiki za kuambia kwamba tuendeleeni, tufanye kazi, unakuta kwamba timu itashuka chini. Arsenal. Kwa hivyo Wenger kauli zake ndio ni mhusika wa kwanza kulaumiwa. Mashabiki pia walaumiwa na usimamizi wa timu. Lakini si wakati wa kuinua mabango. Na wakati wa kuambia vijana kwamba taji limetoka, tujikaze. Tumalize angalau mbele Spurs nafasi ya pili ama ya tatu. Lakini wakati huo wanaposema kwamba Wenger aondoke, pia mchezaji mwenyewe ataisha. Unajua kuna wachezaji kwa pale Arsenal kwa sababu ya Arsene Wenger. Kwa hivyo unapomkataa Wenger, huyo mchezaji ataisha morale.
Alafu kauli nzuri na Steven, pengine kuuliza maanake umefuatilia kwa makini Arsenal. Tunajua yeye ni shabiki wa Arsenal, tusijifanye tujifiche fiche kauli zetu hapa. Shabiki mkubwa huyu wa Arsenal. Lakini mashabiki wa Arsenal, maanake tulikuwa tunauliza pale uwanjani Emirates, nyinyi hamtaki Arsene Wenger. Ni sawa, tusikia kauli yenu ni nzuri, maanake sisi ni wanahabari.
Mna ujumbe.
Ujumbe wenu ni mzuri, tuausikia na una uzito. Lakini sasa kati ya wale wakufunzi waliosalia, mnamtaka nani mwingine? Maanake wale wakufunzi waliosalia wote wameshatwaliwa.
Wote washatoliwa. Kwa sababu angalia, kabla wakati wa Wenger walisema kwamba mtu ambaye angechukua nafasi ya Wenger alikuwa ni Pep Guardiola ambaye ashajiunga na Man City.
Naam.
Yule Antonio Conte ameenda Chelsea.
Chelsea.
Angalia nani jamaa Roberto Mancini ameenda Bayern Munich.
Wanasema Diego Simeone, lakini wanasema Diego Simeone akijiunga na Arsenal ataharibu, maanake kuna zile tikitaka.
Wanamtaka ataribu mchezo. Wajua Arsenal ni
Diego Simeone ni kama Mourinho.
Ukuta wa Berlin.
Bana we.
Wekeni ukuta twende.
Eka ukuta twende.
Tuliona jana. Kwa hivyo mfumo wa Arsenal, labda kocha atakayewasaidia atakuwa ni yule Mjerumani kama atakubali kuacha timu ya taifa ya Ujerumani, Joachim Low ajiunge na Arsenal. Unajua ana filosofia kama za Wenger.
Kuna wakati walikuwa wanamvizia Jurgen Klopp, lakini unajua kwa Liverpool eh?
Washamchukua Liverpool. Kwa hivyo wao wanasema ni Simeone. Hawana mtu mwingine kwa akili zao.
Si wote, kuna baadhi ya asilimia kidogo wanasema Arsene Wenger asalie, lakini asilimia kubwa wanataka aende.
Asalie. Wanataka aende. Na Wenger akizungumza baadaye mechi ulikuwa uwanjani, ulimsikia anavyozungumza, anasema kwamba mwenyewe pia anasikitika kuona kwamba taji limeenda. Si kutaka kwake. Amesema kwamba atakapoondoka pia atakuwa anaketi pale juu kuonekana kwamba timu inafanya vizuri.
Naam.
Amesema kwamba lengo lake sasa ni kujenga kikosi cha siku za baadaye. Kikosi kitakachosaidia timu atakapokuwa ameondoka. Lakini mashabiki wanataka mataji, wana kiu, njaa na hamu.
Tukizungumzia kuhusu Leicester City kabla tuchukue muda wa mapumziko. Hii Leicester ni nini haswa Mkangai iliyochangia ama nini shinikizo lilikuwa kutoka wapi? Maanake timu hii ilikuwa maazimio yao ilikuwa kusalia kwenye ligi, lakini hadi sasa wamechukua ligi.
Wamechukua ligi. Na kuchukua si kuchukua tu kama bado mechi mbili ligi msimu kamilike. Katika historia ya mpira na kupendeza.
Na mchezo ni wa kuvutia, si mchezo tu wa kubahati nasibu.
Michezo na kupendeza, mchezo na kuvutia hisia za ubongo na akili. Angalia katika ulimwengu wa soka na hasa katika ligi mbalimbali hata Uingereza. Kila baada ya miongo miwili huwa kunatokea miujiza.
Naam.
Upo wakati mwaka 1978 walipochukua ligi Nottingham Forest kutoka chini, relegation wakachukua ligi. Mwaka 1995 Blackburn Rovers wakachukua ligi baada ya miongo miwili. Sasa tena baada ya miongo miwili wamechukua timu Leicester imechukua ligi. Kwa hivyo ni matukio ambayo ni ya kihistoria. Tena iwapo tutafika miaka 20 ijayo kama tutakuwa hai mimi na wewe na shabiki na mtazamaji wetu, ni kwamba kuna timu ambayo itakuwa ndogo na itachukua hilo taji.
Naam.
Ni mambo tokea. Na pia ukiangalia katika michuano kama ya Euro mwaka 2004, timu ya Ugiriki walikuwa na kikosi hafifu. Walikuwa wanafunga timu bao moja tu, wanaenda mpaka finali na Portugal Ureno.
Waenda.
Bao moja tu, Ronaldo alitoka na machozi. Mmecheza mpira lakini bao moja tu wanazuia mechi inaisha hivyo.
Naam.
Tumeona michuano ya Afrika, African Cup of Nations, Zambia. Zambia ilikuwa na kikosi hafifu, lakini unapiga mtu bao moja tu, mkienda penalty mnamtoa. Kwa hivyo ni matukio hutokea, hawakuwa na ubora, hawakuwa na usawa. Ingawa baada ya mkondo wa kwanza wachezaji wao waliweza kuonekana kuwa mahiri, Jamie Vardy kuweka rekodi ya kufunga kila mechi ndani ya mechi 11, akaitwa timu ya taifa.
Naam.
Drinkwater akajumuishwa kwenye timu ya taifa. Tulimwona nani Kante, timu ya taifa Ufaransa akaitwa, na hali kadhalika Mahrez timu ya taifa Algeria, na tumeona kwenye michuano ya kombe la dunia. Kwa hivyo kwamba kuna wachezaji ambao wana uzoefu walijaribu kuwasukuma kuambia tujaribu, lakini zafika na wakafika.
Leo siku kuna michuano ya klabu bingwa bara Ulaya kati ya Manchester City na Real Madrid.
City
Tutazungumza kwa kina, lakini tukisalia katika masala ya Leicester City, maana wamefuzu katika mkombo ule katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya.
Wamefuzu?
Wataweza?
Vitakuwa vigumu. Vitakuwa vigumu sana.
Maana kutakuwa dimba la FA, watakuwa watetea mwanamwali wa Barclays Premier, Capital One, klabu bingwa bara Ulaya.
FA mwana Capital One na unajua kikosi chao ni kile
Waenda Urusi, warejea Uingereza, waenda Swansea, Wales huko ama ni wapi?
warudi Jumanne. Wales unatoka nje ya taifa nini England, itakuwa vigumu kwa ukiangalia, lazima kushiriki michuano ya Champions League lazima ukuwe na wachezaji ambao ni wazuri. Na ukimwangalia ashasema kama Zlatan kwamba hata mkachukua ulimwengu wote na yani na bahari mkauze mpe pesa hazienda Leicester. Ukimwangalia Arjen Robben ametoa kauli kama anasema kwamba ni timu nzuri lakini hakuna mchezaji atakayekubali kwenda wala wachezaji wazuri watakaoondoka. Angalia kama Mahrez na
Wasemaje mwisho wa msimu huende timu hii ikasambaratika?
aita labda
Wahisi kwamba pengine Mahrez huenda akajiunga na Barcelona, lakini kwa klabu bingwa bara Ulaya mbona
wataondoka. Mahrez wapo, lakini unaangalia baada hapo sasa. Kwa sababu hii timu haitakutana na Barcelona, haitakutana na Bayern Munich, itakuwa na Shakhtar katika group stage wanatolewa. Baadaye kurudi kwenye ligi kutakuwa na ushindani mkubwa.
Hivi ligi ya Uingereza wana nafasi nne katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya.
Aha.
Nafasi ya kwanza, pili, tatu na nne.
Ya tatu ya nne.
Lakini sasa huenda mambo yakawa tofauti kidogo. Maanake Man City wakitwaa klabu bingwa bara Ulaya wataingia kama mabingwa watetezi, au sio?
Iwapo Champions League wataingia. Ni automatic.
Liverpool wakitwaa dimba ile la Europa wataingia.
Moja kwa moja.
Kwa hivyo itakuwa ni namba 1 ambayo ni Leicester tayari ishachukua namba 2.
Ishachukuliwa. Spurs
Hivi kwa mtazamo wako, kwa mtazamo wako Mkangai, timu gani ambazo huenda zikafuzu katika dimba ya klabu bingwa bara Ulaya?
na hata Spurs bado sina kwa sababu Hapa pana timu tano ambazo mpaka sasa na imani wacha Leicester, toe Leicester. Spurs, Leicester na Spurs wakaenda kando. Arsenal, Manchester City na United. Hizo timu tatu Zitakuwa ndani. Lakini najua kwamba iwapo itakayeteleza, iwapo Manchester watapigwa na Norwich weekend hii, wako nje, hata sare watakuwa nje. Kwa hivyo lazima wajitahidi. Arsenal mechi ijayo wako na Aston Villa ambayo ananyamani kwamba watakuwa wanashinda, watakuwa wanapanda. Man City, nini Spurs wako na Southampton, mechi ngumu sana kwao. Kama watashinda hiyo mechi kuna kibarua Chelsea au wako nje kabisa.
Nako nje, naam.
Kwa hivyo ni timu ngapi sasa hii? Man City, United na Arsenal ambazo zitakuwa zinawania nafasi, lakini naona ya tatu upo uwezekano Arsenal akachukua. Kwa hivyo ya nne ni kati ya Man U, Man City. Sidhani kama nani wataweza na West Ham.
Mfurahisha sana mwanahabari mwenzangu Ali Manzu, maana yake unajua ni shabiki mkubwa sana wa Manchester City.
Wa Manchester City na timu ambayo ina wachezaji mashabiki wachache sana katika taifa la Kenya.
Walinunuliwa, wajua mashabiki wa Man City wanalipwa.
Wanalipwa kufika uwanjani, lakini timu ambayo imeimarika. Tumwangalia Pep Guardiola aje aimarishe, ingawa kama Guardiola hakuchukua Champions League akiwa na Bayern Munich, huko atakuja tu kuanza kuangalia angalia tena, itakuwa vigumu kwake.
Leo ni Real Madrid na Manchester City, Real Madrid na Manchester City. Studioni bado naye Steve Mkangai. Tutaangalia kwa kina matokeo ama jinsi majamaa hawa watapangana, maanake leo mchuano itakuwa ni moto, naam, moto wa kuotea mbali. Real Madrid na Manchester City, klabu bingwa bara Ulaya. Mchuano ni mkondo wa pili ama mchuano huu wa lala salama wa nusu fainali kati ya Real Madrid na Manchester City. Mpenzi mtazamaji, Steve Mkangai, mchuano mzuri sana huu.
Na ukiangalia ukubwa na umuhimu wake, wamechukua wachezaji nyota. Angalia Kevin De Bruyne, Mbelgiji aliwasaidia sana Man City dhidi ya PSG. Alifunga bao kule na akafunga bao la hapa nyumbani kuweza kuua mchezo. Ronaldo walimkosa mkondo wa kwanza, lakini huwa ni sumu na mwiba.
Na tuangalie kwa haraka haraka manake Real Madrid huenda lineup yao ikawa hivi manake lineup huenda ikawa Real Madrid: Navas, Carvajal, Ramos, Pepe, Marcelo, Kroos, Modric, Isco, Gareth Bale, Ronaldo na Vasquez.
Aha.
Majeruhi Benzema na Casemiro. Kabla tuende kwa Man City, tuzungumze kidogo dakika kama moja kuhusiana na kikosi hiki cha Real Madrid. Unakionaje kikosi hiki?
Ni kikosi kizuri sana lakini wajua
Brayo, turudishe kwanza kidogo kwa Real Madrid. Asante sana. Naam.
hapa kikosi labda kwamba atasema kwamba ni kizuri zaidi cha Real Madrid kuanzia kwa beki mpaka kwa shambulizi. Kiungo cha kati kipo sawa. Tuliona mkondo wa kwanza mtu kama Pepe, yule Mreno ana nafasi ya kuweza kupanda afanye shambulizi na arudi kwa katufao. Ni wachezaji na kushuka na anashirikiana sana, sana na Sergio Ramos wakati wa mpira ya vichwa yuko pale kumsaidia.
Jamaa wa kupanda na kushuka yule.
Carvajal tulimwona mkondo wa kwanza alikuwa sawa. Hapa labda watakosa sana ile ndoa ya BBC, ile ya Bale, Benzema na Ronaldo.
Naam, naam.
Ronaldo amerejea lakini Benzema na jeraha la ukano wa mvungo wa goti na huenda na hata cheza si hata huenda leo hata kuwepo.
Hata kuwepo manake ni mojawapo ya majeruhi yeye na Casemiro.
Lakini itamlazimu labda Isco arudi mbele ile Vasquez aende katikati ashirikiane na Luka Modric na Toni Kroos kuweza kuimarisha kiungo cha kati. Lakini kikosi ambacho kimekamilika, wachezaji ambao ni wana uzoefu.
Nyuma ikoje? Navas, Carvajal, Ramos na Pepe.
Na Marcelo.
Nyuma iko sawa na Marcelo. Nyuma.
Na Marcelo, kumbuka Marcelo, unakumbuka mara ya mwisho Madrid akichukua ile taji alipoingizwa na Di Maria kipindi cha pili, mchezo wake huwa ni mzuri sana, ni beki ambaye anapanda na kurudi, amechukua na Brazil siku nyingi, ni mtu ambaye amecheza na kikosi cha na wajua vizuri sana. Kwa hivyo ile ngome yao Pepe, Marcelo, Ramos na Carvalho ni kikosi ambacho kimekuwa pale kwa siku nyingi, ni beki imecheza pamoja siku nyingi, wanaelewana. Vitakuwa vigumu kwa mfumo wao huwa ni 4-4-2 mwisho.
Ukiangalia hivi mfumo gani huu? 442 ama ni 448 ama ni mfumo gani? 442 eh?
2. Kwa hivyo unakuta 4-2.
Mfumo wa 4-4-2. Naam, tuangalie basi kikosi maanake Real Madrid wacheze dhidi ya Real Madrid, au sio? Wacheza dhidi ya Manchester City.
Man City
Nipitie kikosi alafu tuchambue kwa dakika moja ama au vipi?
bila shaka
Naam. Naam, klabu bingwa bara Ulaya Manchester City, Joe Hart atakuwa langoni, Sanya Bakari Sagna huyu Kompany Vincent Kompany ambaye ni nahodha, Otamendi, kuna Clichy, kuna Yaya Toure, kuna Fernandinho, kuna Fernando, wawili hao wanachanganya kidogo, kuna Toure, kuna De Bruyne na kuna Aguero. Majeruhi ni Zabaleta na Silva. Kikosi kikoje? Okay.
kiko sawa, lakini watamkosa sana David Silva. Wajua kwamba ukimwangalia Silva na ushirikiano wake na Yaya Toure na De Bruyne, hali kadhalika Sergio kuna Aguero, na ni mzuri sana. Mechi mbili zilizopita bila Silva, unaona kwamba wanasuasua na kuvurunda. Kwa hivyo litakuwa ni jambo gumu kwao kucheza bila Silva. Lakini hapa kazi kubwa kwa Man City si kuzuia. Man City wanataka sare yote ya kufungana.
Sare yote ile, naam.
Hata ukipigwa mabao 10 na ufunge mawili haitawasaidia. Hapa kuna sheria mabao ugenini. Ni sare ya kufungana mawili kwa mawili, moja kwa moja, hapo utakuwa na fuzu.
Naam.
Kwa hivyo Safu ya ushambulizi lazima iwe wema, lakini ngome yao kidogo Bakari Sagna na uzoefu tumemwona katika michuano ya kombe la dunia, tumemwona katika michuano ya akiwa na Arsenal ameshiriki michuano Kompany haja kuwa tuseme kwamba fit ile 100%. Kwa hivyo anavyocheza Kompany sina imani na yeye. Otamendi huwa anajisahau, labda wangemshirikisha Mangala iwapo itabidi, lakini ile mahali pa Kompany Mangala angewasaidia. Galklich yuko sawa na uzoefu, lakini wakati fulani pia upande anajisahau. Ni kikosi kizuri, Yaya Toure amerejea.
Mfumo
Mfumo wao pia ni huo huo tu wanaotumia, kwa sababu ukiangalia atumia Bakari Sagna, Kompany na Otamendi na Galklich. Kwa hiyo ni mfumo wa 4-4 2, lakini itabidi wakati fulani kama itawalazimu wanacheza 5-4-1.
Hivi ubashiri wako ukoje? Maanake kuna wengi ambao wanacheza michezo ya bahati nasibu, pota potea.
Wale wekezaji. Ni mechi ngumu, lakini Madrid watashinda. Hapa kunyesha liangaze Real Madrid, lakini mzigo ufike.
Mabao ngapi? Punda afe lakini mzigo ufike.
Hapa Real Madrid kunyesha liangaze watashinda, na imani itashinda.
Wasema Real itashinda. Maanake mwelekezi wangu, producer wangu Brian Namwene anasema Man City itashinda.
Jana niliwaambia hapo ukiwa na Bula, niliwaambia Bayern itashinda lakini itatolewa. Itashinda magoli 2-1 itatolewa, nikatoka hivyo.
Nikatolewa. Naam.
Mimi si mpiga ramli, lakini hapo watatoa kama wasipotane ndani mawili ni matatu.
Lakini mchezo mzuri.
Na kupendeza. Bila shaka hata hapa Radio Maisha tulikuwa na Ali Hassan, tunaotegea na ni mechi ambayo mashabiki wanasubiri kwa hamu kubwa.
Itabidi mpige tama la maji manake kila saa.
Na kurudisha mkono pia, tukitoka hapa pia utapitia huko, lazima tushirikiane.
Brian Namwene nasema Man City itashinda. Naam. Sheringham ni jamaa alikuwa mchezaji nyota sana wa Teddy Sheringham alikuwa mchezaji mzuri sana wa Uingereza, lakini leo ni mpenzi mtazamaji, ni Real Madrid na Man City katika mchuano huu wa klabu bingwa barani Ulaya.
Teddy
Mkombo si mwingine bali ni mkombo wa nusu fainali. Mshindi hapa basi lazima kupatikane mshindi, maanake atakayetoa ushindi leo atachuana na Atletico Madrid iliyobandua nje Bayern Munich, kikosi hiki cha Pep Guardiola. Naam, kauli hii basi ya Sheringham kuhusiana na Manchester City ambao watachuana na Real Madrid leo usiku. Kauli hii ni ya Teddy Sheringham.
This week from going to play in the Bernabeu, real tough job to go there and get a result. I think the best they can hope for would be a 1-1 draw, which would see them go through. I think it's real tough though, you know, having been there and played in that stadium, I know that it's a very daunting task they've got, but you never know in football. Funny things have happened this year in the Premier League, so why not in the Champions League as well?
Unasemaje Mkangai, umemsikia Sheringham, ubashiri wako unasema nini?
Ana kauli nzito. Unajua kauli yake inanikumbusha mwaka 2006 wakati Arsenal ikicheza dhidi ya Real Madrid, wakati huo wakiwa na kina Beckham, wakiwa na Ronaldo. Wakasema kwamba Arsenal itabebesha gunia la magoli, lakini bao lake Henry peke yake iliweza kuwazamisha. Kwa hivyo chochote kiwezekana, unaweza pata wafunge bao Man City, wazuie na wapate ushindi. Amesema kwamba pale uwanjani Santiago Bernabeu amaicheza pale, anajua ile atmosphere vile ilivyo na mashabiki wa Real Madrid.
Naam, naam.
Kwa hivyo Man City lazima wajitahidi kupata ushindi, lakini halitakuwa jambo rahisi.
Naam, kwa haraka haraka maana kabla tuchukue kauli zenu asilimia ile kwa haraka haraka. Wallace Ndungu anasema Man City. Adura Van Sam anasema kongole kwa Leicester kuwa mabingwa wa EPL, pia kongole kwa Arsenal kwa piku Leicester home and away. Haraka haraka mwelekezi wangu ananiambia muda Manchester City. Enoch_Ironman anasema Manchester City ndio watafuzu kwa away goal. Jeff Waza anasema Real Madrid will punish Man City like children, trust me. Felix Guda anasema naona kukiwa na sare hapa mabao. Haraka haraka Peter Hamisi anasema Man City, it is your constitutional right to dream. Eric Mutinda anasema Real Madrid must win. Anthony Kariuki anasema Ronaldo ni moto wa kuotea mbali, Real Madrid itanyuka Man City. Dennis Mido anasema naona Man City wakifuzu. Jeff Waza anasema Real Madrid, it's your right to see what is impossible. Kauli nyingi sana hapa kutoka Karuga Kim anasema Real Madrid watachapa mtu leo. Naam, kauli zenu mpenzi mtazamaji. Karuga Kim anasema Man City, Ronaldo leo anachapa Man City. Lakini sasa tuangalie kauli zenu. Je, baada ya kupiga piga zile kura ni ngapi? Manake Steve Mkangai utanisaidia. Katika mtandao wa kijamii mpenzi mtazamaji, tuliuliza je, kati ya Real Madrid na Man City, je, nani atafuzu kwenye fainali za kombe la UEFA kati ya Real Madrid na Manchester City? Na ulikuwa tuandikie ujumbe mfupi kwa alama reli Zilizala Viwanjani @HassanJuma @SMkangai. Asilimia 66 wanasema, asilimia 66 waliopiga kura wanasema ni Real Madrid.
Real Madrid.
Asilimia 34 nasema ni Manchester City. Steven Mkangai.
Na kurangu nishapiga, nishakueleza. Kwa hivyo sidhani kama nitahitaji kuongeza ama kuondoa. Ile asilimia 66 baada ya kipindi cha kwanza itaongezeka.
Yako
Au utajua kwamba pia itakuwa inazidi. Unajua kwenye Zilizala unajua kwamba ni online pale tu utakuwa tunarushia vitu hapa hata KTN News matokeo mtakuwa unayapata, lakini ni kwamba Real Madrid wana nafasi kubwa sana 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 ya kuweza kufuzu kwenye hatua ya fainali.
Wewe ungependa timu mbili kutoka Hispania zishiriki katika finali?
Hapana, ningekuwa na uwezo Man City wangefuzu, lakini kwa sababu sina uwezo itakuwa ni hivyo tu, watacheza, itakuwa ni Madrid derby.
Asante sana Steve Mkangai. Naam, mwanahabari mwenzangu Steven Mkangai ambaye leo hana lingine ila kutilia maanani mchuano huu kati ya Real Madrid na Manchester City ambao utakujieni moja kwa moja kupitia kwa redio yako na uenzi Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Usiku itakuwa ni Steve Mkangai na Ali Hassan Kauleni, lakini na kuacha na video hii ya kufurahisha, kulazia macho bao hili la Ramos kutoka kwangu na wapiga picha wangu na mwelekezi wangu Brian Namwene. Nashukuru sana kwa kunazima macho na masikio.